Natangazia vita Simba na Yanga mwaka huu. Sisi tumejipanga vizuri na tupo bora, kikosi chetu kipana, manake tupo bora kila idara, hatubebwi, hatutumii mbeleko. Kwa hiyo mwaka huu lazima tuchukue ubingwa na mwakani turudi klabu bingwa, ndo malengo yetu, ili tufanye vizuri, kikosi chetu bora, timu yetu bora. Kwa hilo mashabiki wote wa Azam naambia tuje pamoja, tuhamasishe timu yetu. Sisi ni mzuri, sio timu yetu ya mbeleko mbeleko, timu yetu sisi tuna nani, ipo bora, ipo kila idara na tupo vizuri. Pale Chirwa na Ngoma akija kucheza nani pamoja na ya Zaidu nyuma, yani kila mechi mtu anachukua 5 anachukua 4, ni kawaida. Tupo vizuri.
Simba na Yanga kwa msimu huu, msimu ni wa Azam. Iliyobakia tu kutokana na Simba na au Yanga ni timu korongwe, lakini sio timu kubwa kama Azam. Azam ni timu kubwa sana kuliko timu zote za hapa Tanzania. Simba na Yanga nawaambia sasa hivi ni zamu yetu. Yaani ni zamu yetu. Na mpira kama kawaida na mpira huu unadunda, na mpira usichukulie kama kawaida zao za kuchukua wao ubingwa. Na huu sasa hivi ni zamu yetu Azam kuchukua ubingwa wa mwaka huu. Sisi wachezaji kama wote yani wachezaji wote ambao tuliosajili na wote tunajivunia sisi, tunajivunia nao. Yaani wachezaji kama wote yani safi na salama kabisa, hawana shida. Obrey Chirwa bado hajafanya mambo yake na mambo yake tutayaona, kwa sababu Obrey Chirwa si mchezaji mdogo. Obrey Chirwa ni mchezaji mkubwa na nafikiri kwa Tanzania na ligi ya Tanzania kashaizoea kabisa, na Watanzania wote wanamfahamu Obrey Chirwa ni nani.
Ya, ni kweli Azam iko vizuri na Yanga Simba wajiandae kwenye msimu huu. Sisi Azam tumejiandaa vizuri. Tuna uhakika mzuri wa kuchukua ubingwa kwa sababu mpaka kufikia hatua hii Azam wameweza kutufadhili hata washabiki. Kama unavyoona hapa mkononi mambo ni mazuri, uwanjani huko mambo ni wazuri, pesa tunazo za kutosha. Achana mambo ya maneno maneno ya washabiki huko mitaani. Sisi maneno ni uwanjani. Baba, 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 hata Magufuli hakujulikana kama kwamba angekuja kuwa rais, lakini tazama leo ndiye rais. Hata Azam nao ni hivyo hivyo baba, usishakalilika Tanzania kwamba bingwa ni wa Simba na Yanga. Sasa
Simba na Yanga mimi nawatangazia vita kali sana mwaka huu. Azam FC tumejipanga, tuko vizuri na tayari nadhani wewe wenyewe wanaona. Japo Yanga yuko mbele yetu, lakini mwaka huu ni wetu. Azam FC tuna wachezaji bora wenye uhakika na tunaongeza wachezaji kwa ajili ya mapambano, na wao nadhani wanajua. Kwa hiyo mimi nawaambia wajipange. Hii ni vita, tunatangaza vita rasmi. Azam FC kiboko ya matatizo Tanzania.